Kwetu mkeka uchani, auchani, bari machani, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Oruma, Yanga imemaliza mchezo huu ikijipatia pointi 3 baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba ambayo watu wengi walikuwa wakitarajia kwamba ingeweza kuibuka mshindi. Unazungumziaje matokeo haya kiufundi zaidi?
Kiufundi naweza kusema kwamba kusema kweli Dar es Salaam Young Africans wamestahili kuondoka na alama zote tatu, hasa kwa approach ambayo mwalimu Luc Eymael amekuja nayo kwenye mchezo wa leo. Binafsi sikutegemea kama Dar es Salaam Young Africans wangecheza hivi ambavyo wamecheza, na moja kati ya maeneo ambayo Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa hii leo ni namna ambavyo walikuwa wanafanya pressing, hasa ile tunasema high pressing, kwa maana kwamba kuweza kuwazuia defenders wa Simba wasifanye build up ya mashambulizi kuanzia nyuma. Kila mtu anafahamu kwamba Simba wako vizuri sana wakifanya build up ya mashambulizi kutokea nyuma. Pascal Wawa, Erasto Nyoni, Shabalala pamoja na Kapombe wakifanya build up ya mashambulizi kutokea nyuma wanakuwa ni hatari sana, lakini Yanga wameweza kufanya pressing na unaweza kuona kwamba sio mtu mmoja alikuwa anafanya pressing, sio Ditram. Ditram ataanza pressing, lakini watu wengine wote wa nyuma yake walikuwa wanamsupport. Umeelewa? Bernard Morrison anasupport, Balama anasupport, Niyonzima anasupport. Kwa hiyo namna walivyokuwa wanafanya pressing, hasa ile team pressing, kusema kweli ni eneo la kwanza ambalo Yanga wamefanikiwa sana hii leo. Lakini Simba ni wazuri sana hasa ukiwaachia nafasi na muda. Yaani ukimpa nafasi Chama, ukimpa na muda anakumaliza. Ukimpa nafasi Kahata, muda na nafasi anakumaliza. Lakini Yanga hiyo hawakuweza kuiruhusu. Unaweza kuona namna ambavyo walikuwa wanafanya pressing hasa kwenye touch ya kwanza. Yaani Chama akiwa na mpira Yanga wanafanya pressing kwenye touch ya kwanza. Kahata akiwa na mpira Yanga wanafanya pressing kwenye touch ya kwanza. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hayo ni maeneo mawili ambayo kusema kweli Dar es Salaam Young Africans wamefanya vizuri sana hii leo.
Ukipewa nafasi ya kutaja mchezaji mmoja tu ambaye ameipa matokeo Yanga leo, utamtaja nani?
Ni Bernard Morrison. Ile bao ambalo amefunga ni bao ambalo iwe ni Santiago Bernabeu, iwe ni Camp Nou, iwe ni Old Trafford, ni bao ambalo linaweza likashinda mechi yoyote ya mpira wa miguu. Sikutegemea namna ambavyo free kick ile alivyoipiga. Kwanza alimsurprise Aishi Manula kwa namna ambavyo Yanga walikuwa wamesimama pale kwenye ule mpira. Alimsurprise Manula, Manula hakuweza kutegemea, akapiga free kick ambayo kusema kweli ilikuwa na nguvu, ilikuwa na speed, ilikuwa na accuracy. Kwa hiyo kwangu Bernard Morrison ndo ambaye ameamua mchezo hii leo.
Kwa Simba mchezaji gani unaona amecheza chini ya kiwango kuliko wote?
Mchezaji ambaye amecheza chini ya kiwango kuliko wote hii leo kwangu nafikiri ni Clatous Chama, kwa sababu nimekuwa nikisema kwamba ili Simba icheze vizuri, yani moyo wa Simba ni Clatous Chama. Kama Chama hachezi vizuri, Simba haichezi vizuri. Kwa binafsi kama ukiniambia nichague mchezaji ambaye hakuwa vizuri sana kwa upande wa Simba hii leo, basi ni Clatous Chama.
Mbio za ubingwa?
Mbio za ubingwa no, bado naona Simba ni bingwa. Binafsi naona bado Simba ni bingwa unless haya matokeo ya leo yawachukue kwa kiasi kikubwa sana psychologically mpaka wajisahau kwamba wao wanaongoza ligi na bado wana ubora wa kwenda kuchukua ubingwa, lakini bado naona gepu kileleni kubwa sana. Binafsi naona bado Simba anao nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa wa msimu huu.
Asante sana.